Kweli wewe umwema katika maisha yetu. Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakushukuru kwa maana umetuita kwa wito mkuu. Nasi tunaamini na kusadiki kabisa kwamba Bwana hata siku ya leo utasema nasi. Sema na kila mmoja ambaye ameingia, ni Bwana utuinue na kupeleka level nyingine kwa utukufu wa jina lako. Tunakusihi na kukuomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Asikae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Salimiani kwa mkono. Praise the Lord. Na basi leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia. Siku ya tatu nikiwa hapa, nataka kushukuru wale tumekuwa pamoja, wale ambao mmefika siku ya leo. Naitwa Patrick Mwailagho Maza. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Naleta salamu kutoka milima ya Wundanyi. Mpokeeni zenu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukisafiri na thimu yetu kitabu cha Kutoka sura ya 14, sura ya 14 fungu la 15, thimu yetu ambayo inatuongoza msimu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema tukifika mpaka tutaisoma thimu yetu ama namna gani? Thimu yetu inasema Bwana akamwambia Musa. Tulikubaliana Bwana hapa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mtu aseme nasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Zangu juzi tumekuwa hapa na tukaona vile mtesi anaweza kusukuma mtu na akafika mahali pa kukata tamaa, katamani kwamba angepata msaada. Jana tumeona hasara ya kuangalia nyuma na kwamba hasara hizi ni nyingi sana, kwamba kuangalia nyuma kunatufanya tupate shida nyingi, tunakumbuka yaliyopita, kunatufanya tukose kufikia lengo letu. Ile muhimu kabisa, tunakosa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. We lose direction when we think of the past. We ought to live in the present and the future. God is calling us, akituita na kutuelekeza kwamba ni wakati wa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli kilio chao kinaenda twofold ama threefold. Kwanza wanajililia wenyewe, pili wanamlilia Musa, na tatu Musa anamlilia Mungu kwa niaba yao. Nataka upate picha hiyo. Sasa msururu wa kilio hiki ni msururu mrefu, unahitaji majibu. Lakini ili majibu kupatikana, lazima tuende tena tusonge hatua nyingine. Maana leo, kesho tunavuka ukurasa mwingine, lakini leo nataka nikupeleke sehemu nyingine, sehemu ya kilio. Mtu aseme kilio. Sijui umewahi kulia? Wangapi wamewahi kulia na kwa nini mlilia? Mlililia nini? Lakini kilio tena kinapangwa kwa sehemu kadhaa. Yaani kuna kilio cha furaha, lakini pia kuna kilio cha huzuni. Si ndio namna hiyo? Yote hiyo ni kilio. Kilio hiki cha wana wa Israeli ni kilio cha huzuni kwa sababu ya mateso na changamoto na mambo mazito wanayokumbana nayo. Lakini kwa picha hii nataka nione hali hii kwamba tunaweza kuioanisha na hali ya kuhuzunika. Kwa hiyo kilio hiki ni hali ya kutaka, ni hali ya kutaka kutegemea. Hiyo ni kilio bado. Utaona mtu ambaye anataka kutegemea sana, yani ana kilio cha kutaka msaada, kilio cha kutaka kusaidika, kilio cha kutaka kusaidiwa, hali ya kutojiamini. Ni kilio hicho kinafanya mtu anakaa katika hali hiyo. Hii ni hali ambayo ni ya uamuzi na inaweza kuingia kwa mtu. Leo nitakupeleka Agano la Kale, lakini pia tutagusa Agano Jipya. Nataka tupate picha ya hali hiyo inaweza kuwa na matokeo ya namna gani. Mtu akiwa mtu wa kilio kilio, mtu wa kulialia. Jana tuliona malalamishi yanakuwa tofauti na kilio hapa.
Maana kilio sasa, this is in need of help. In need of help, immediate help, urgent help, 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 help. Msaada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa picha hiyo, kwanza kilio kinatufanya it makes us to stagnate. Tunabaki mahali pamoja tukiamini kuwa siku moja kuna mtu atatukwamua. Hatusongi mbele, tumeketi tunangoja msaada. Crying makes us to stagnate. Keti pale kilia. Angalia wana wa Israeli wako mlimani, ukiangalia sehemu walizoenda wakisimama, mahali pengine watu wangesimama kwa muda wa miaka kadhaa, kwa sababu safari haiendelei, watu wako na kilio. Fungu la 11 tulisoma hapo jana, kuendelea, Biblia inasema wakamwambia Musa, mbona usingelituacha Misri tukafia huko? Hapangekuwa na makaburi huko. We better have died there than bring us to the desert, tuje kuangamia hapa. Kilio cha hawa watu kimewafanya they are stagnating and not moving forward. In our daily lives tunaweza kustagnate, tunaweza kukosa kuendelea kwa sababu ya kilio, uchungu. Mtu aseme uchungu. Maisha ya uchungu ni maisha mabaya. Maisha ya uchungu moyoni, uchungu ambao hatuoni, uchungu ambao hatuhisi sisi, unauhisi wewe. Unabaki na uchungu huo, kinabaki kilio kwako, laiti Mungu mtu angenisaidia. Sasa uchungu huu unakufanya huwezi kusonga level nyingine, huwezi kufanya lingine, huwezi kuanzisha shughuli mpya, unabaki na shughuli ile ile. Mtu amekuwa na kazi anang'ang'ana nayo, lakini kwa sababu ya kilio kilicho moyoni anaona ningelipasa kusaidika. Mtu yuko pale ni kiongozi, lakini anapotuongoza huku nyuma ana kilio kikubwa, kilio ambacho kiko moyoni. Kuna jukumu na nafasi ya kuachilia uchungu huu na kumwambia Mungu, nataka kuachilia huu uchungu, I want to be lighter for the journey. Sema niwe mwepesi. Sema niwe mwepesi kwa safari. Unajua ukipiga picha hatuwezi kuona hii mioyo yote, lakini hizi briefcase zimefungia mambo. Mambo ambayo hayaonekani, mambo ya familia, mambo ya nyumbani, mambo ya shughuli, mambo ya kikundi, mambo ya kazini, mambo ya mahali yanayokuzunguka. Uzito wa watu wengine umekuwa mzito na mkubwa mno kiasi kwamba kuna uchungu unatiririka ndani. Angalau wanacheka, wanasema kama mtandao. Juzi nimeona mwingine ameandika I smile because I need to be strong. Lakini anakuambia nini? Anakuambia amebeba mazito, amebeba uchungu, ana smile angalau muone smile tu kwamba kwa sababu anahitajika kuwa strong, lakini mambo ni magumu, mambo ni mazito. Uchungu unatufanya tuna stagnate. Number 2, kilio na uchungu huu unatufanya we depress our potential. We depress our potential. Uwezo tulio nao unafinyiliwa, kipawa kinabaki bila kutumiwa, uwezo hautambuliki, hivyo hautumiki kwa manufaa yako hata ya mwingine. Picha hii naipata wana wa Israeli. Just imagine wanatishiwa na watu ambao wamekuja na farasi, na hawa watu ni karibu milioni 2. So they will just gang up with Moses and say hawa watu tunafunguana nao. Ama namna gani? But ile potential walio nayo wanaona kwamba sasa ile potential imefinyiliwa, hakuna mtu aonaye kwamba kuna uwezo wa kujikusanya na kupigana kwa njia yoyote. Sasa ni wakati wa kuendelea kulia. Sasa our potential wakati mwingine haionekani, haijulikani, haitambuliki, haitumiki, haionekani kwa sababu imefinyiliwa na kilio na uchungu ambao uko ndani ya mtu. Angaliuachilia akawa mwepesi kwa safari, tungeligundua kuna mtu hapa wa kutumika kwa kazi ya Mungu. Kuna mtu hapa anaweza kutumika. Yawezekana ukawa mmoja ambaye umefinyiliwa na hali hii. Bwana anatuelekeza ili kwenda mbele, kuna nafasi na jukumu la kuachilia uchungu na kilio cha aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kulemeza imani yetu kwa Mungu. Sasa hapa nataka tusemezane. Kulemeza imani yetu kwa Mungu. Kilio kinatufanya, kinalemeza imani yetu kwa Mungu. Sema imani. Unajua, by the way, nyinyi ni Waanglikana wazuri. Imani ya mitume mnaisema, inasema namna gani? Na muamini Mungu wa mbingu na nchi. Unajua hii Kiswahili naye ina tabu kidogo. Kuna mahali huwa inanifurahisha nikiwa kule mlimani Taita kwetu. Kule mlimani tunasema hivi: narumilia kwa Mulungu Aba Ubwa iye ndigi. I wish that translation would be better, ili ilete ule uzito wa Kitaita kwamba narumiria kwa Mulungu aba ubwa iye ndigi. Sasa huyu Mungu mwenye nguvu zote huwa ameenda wapi wakati Mkristo ametatizika na amebeba uchungu mkubwa mpaka ametoroka hapa kanisani ibada ya kwanza, na saa 10 alikuwa anaombewa Sofia mwisho kule, alafu kesho tena tuko naye hapa kwa jumuiya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye nguvu zote alienda wapi? Mungu mwenye nguvu zote ameenda wapi wakati mama wa Mothers Union amerushiana maneno na mama mwenzake, tena maneno makali, maneno mazito, maneno ya uchungu, maneno yasiyobebeka, maneno ambayo si ya kusikiwa. What happened? Mulungu andihilose wahenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wamebeba uchungu mpaka Mkristo anaingia na akiona mwenzake ameingia na mlango huu, yeye anahakikisha hatatokea hapa, anatokea na mlango huu mwingine. Uchungu. Watu wako kanisani hawataki kuachilia uchungu. Maisha ya kilio yalifanya watu safari yao ikasimama. Musa anamlilia Mungu, anamwambia tumeketi muda mrefu mlimani, we need to move further, we need to continue. Lakini watu wamejaa kilio, watu wamejaa uchungu, watu wamelemewa. Kwa nini tumefanywa namna hii? Uchungu gani ambao unabeba? Mungu anataka wiki hii uachilie. Mungu anataka leo uachilie. Mungu anataka msimu huu uachilie. That you be lighter for the journey, ili uweze kuwa mwepesi kwa safari. Safari inakuhitaji. Safari ni ndefu ya kulea watoto. Safari ni ndefu ya kusimama na kanisa la Mungu. Unahitaji kuwa mwepesi. Wachana na kubeba uchungu, uwe mwepesi kwa safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ikiwa kuna kitu kinalemaa ni imani kwa Mungu, na imani ikilemaa watu wanabaki na uchungu. Mungu wa nguvu zote. Waanglikana wiki ya kwanza ya mwezi tunapewa ushirika utakatifu. Sijui Barnaba, lakini hata ikiruka ya kwanza padri akiwa busy, ya pili hairuki. Hivyo ashakula juzi, hata mimi huko juu niliwapatia mama padri hapo. Ninyi nyote mlio na toba la kweli, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya, karibuni hapa kwa imani. Mpokee sakramenti hii takatifu, mpate nguvu. Alafu wanaanza kuja wafupi na warefu, wakifika hapo watoe heshima, wakifika hapo watoe nyingine, wanaona kama ile haitoshi, wanatoa heshima nyingine, heshima ambayo imejaa na uchungu ndani, wanapokea. Na mwingine akiona mwenzake ametangulia anakuja baadaye, akitoka ametoka na uchungu, chungu kwa moyoni, ameletwa mbele nyinyi mlio na toba la kweli. Sasa toba la kweli liko wapi? Mbona ukabeba uchungu? My friend, sikumbuki waraka wa Korintho sura ya ngapi, lakini Paulo anaandika kwa Korintho anasema wengine wamepokea sakramenti wakabeba magonjwa yasiyopona na wengine wamekufa kwa sababu ya uzito wa mioyo walio nayo. Tena wamekuja kwa meza ya Bwana, wameambiwa njooni ili mpokee mpate nguvu, lakini badala ya kupokea nguvu wamepata nguvu za kuongeza uchungu na kuchukia wengine na kutosalimia wengine na kutosalimiana na kuto na Haleluya. Unajua leo tunasema kwamba kama kuna wakati wa kuachilia uchungu ni leo, na kama si leo ni sasa. Juzi kukafanyika kisa mahali, na kisa hicho watu wakaambiwa suppose watu wangepewa 1 hour ama siku moja, one day, ambiwa sasa hizi ndoa zenu zote zimefunguliwa, na tumezifungua zote, hakuna mtu sasa ako kwa ndoa for the next one day. Sasa baada ya siku moja unaweza kurudi kwa yule yule ama uchague mwingine, tutakuruhusu ikiwa utakuwa umechagua mwingine. Sasa swali hili likawa kwamba wangapi watarudi kwa the same partners after one day? Hiyo wanasemaga huo muda wa ziada utakuwa umekwisha, so itabidi urudishwe pale pale kama utakuwa hujafanya maamuzi mengine au vinginevyo. Sasa wangapi wangerudi pale pale? Hii survey inaonyesha mambo ya ajabu. Naomba niseme leo kwa sababu ya usalama wangu.
Niko kanisani. Lakini haleluya. Ni nini kinafanya kwamba kuwe na dosari kiasi hicho kwamba hata Mkristo kiongozi wa kanisa yuko hapa lakini yuko tu kwa ndoa, anabaki pale tu? Uchungu gani ambao umebeba? Ikiwa huwezi kusema hapa kanisani, mwambie Mungu. Ikiwa huwezi kufanya kilio chako mbele ya madhabahu hii, njoo Jumatano, hakuna mtu hapa, uombe kwa siku ya asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika jioni mwambie Bwana, I release. Naachilia hii uchungu, siitaki. Mbona uone mwenzako alafu unaona kama pepo? Mimi naona mtu akishuka gari, ameingia, shuka kabisa. Tena Mkristo, mtu wa Mungu namjua. I was shocked. Yaani kama mtu amekuta nyoka ndani ya gari anashuka. Amekuta mtu ndani ya gari na ameshuka mbio, hawezi kusafiri na hiyo gari. That is the intensity of the cries that is in the people's hearts. Mioyo ya watu imebeba uzito mkubwa. Watu wamebeba mambo mazito magumu. Lazima uchungu huu tuachilie kwa Mungu. Lazima tumwambie Mungu tunataka kuendelea mbele. All these cries are enough kulemeza imani yetu kwa Mungu. Na hiyo ni muhimu, shika hiyo. Lakini pia kuleta mazoea na ile Kiingereza tunaita beggar attitude. Nataka mtu asome Matendo ya Mitume. Ingekuwa Sagala tungesema Mateo ya Watumo. Matendo ya Mitume sura ya 3 fungu la kwanza hadi la 8. Acts of the Apostles. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 3 fungu la kwanza hadi fungu la 8. Natamani mtu angekuwa amefika, angekuwa amesoma tayari.
Tutasoma. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni baada ya kusali saa 9.
Twende pole pole.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao
Walimweka kila siku katika mlango wa hekalu kuomba.
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alipowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Aliona hata siku nyingi leo, maana jamaa wamekuja smart sana.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Vikatiwa nguvu, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna hidden potential katika watu, lakini kwa sababu ya mazoea na beggar attitude, watu wanaketi na kutegemea, watu wanaketi na kutarajia, watu wanaketi na kungoja kupewa. Tena wanaopewa hawapeani mtu yoyote. Yaani tunataka kupewa hatupeani, tunataka kupendwa hatupendi, tunataka kusamehewa hatusamehe, tunataka lakini hatutaki. Say, Bwana Yesu asifiwe. It is very dangerous. Hii inaitwa beggar attitude. Nataka nimshukuru Baba Askofu wa diocese hii ya Taita Taveta ambaye ameng'ang'ana kwa kiwango kikubwa kung'oa huyu mdudu pepo wa kutaka kutegemea. Na lazima watu wajiamini kwamba tunaweza. And I can tell you for free, I'm one of the Anglican priests in this diocese. I believe in that. Hiyo naamini 100% na niliona ikifanya kazi. Tumeiona kwa parokia, tumeiona kwa diocese. That is the direction. Lazima kila mtu aamue hata kutoka moyoni mwake aseme beggar attitude inang'oka. Sema beggar attitude ng'oka. Hata mimi nitakuwa producer. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mimi nitegemee mpaka lini? Unajua kuna mtu alisema kama huyu bwana anabebwa anawekwa barabarani, aombe apewe. Kama angekuwa hapati hangerudishwa barabarani. Lakini kwa sababu anapata, siku zote ameamini kwamba njia yangu ya kuishi ni kwa kupewa, njia yangu ya kuishi ni kwa kuomba, njia yangu ya kuishi ni kwa kubebwa, njia yangu ya kuishi ni kwa kuletwa, njia yangu ya kuishi ni ya kukaa njiani, njia yangu ya kuishi ni ya kusukumwa. Lazima tuamke na tuseme kama huyu Petro na Yohana walipomtia moyo huyu bwana, wakamwambia nothing will we give unto you, in the name of Jesus arise. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuseme kwamba na tujue kilio kinatufanya kuleta mazoea ama kuleta beggar attitude. Unajua mtu akiwa kilio kilio kila siku, hata mambo ambayo unaweza kusuluhisha mwenyewe, wewe lazima utafute Yohana. Hey, padri, nataka nikuone. This is very serious. Mkiketi ukisikiliza kitu serious. Unajua kuna mambo wakati mwingine unaketi na unaomba Mungu, unasema Mungu mwenye nguvu zote, na kuamini kwa hili, kwani mbona nikapewa nafasi hii? I now believe in myself. Hii mambo ya kutaka ushauri kila siku, hata hiyo pia ni beggar attitude. Saa ingine lazima ujiamini, usimame bwana. Wewe ni mwenyekiti wa kaidi gani? Si uamue na uende mbele, si uendeshe kazi. Wewe ufanye makosa huko mbele, tuende tukicorrect makosa. Mtu angoja kila siku. Pengine by the way, unajua uzuri hao watu wako hapa. Na furaha yangu ni kwamba we are empowering you kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha even at home, sometimes unaweza kuingiwa na hii beggar na hii beggar attitude na hii hali ya mazoea na kuzoea kwamba wewe unazoea kila jambo lazima uulizie. Hivi hakuna siku unaweza kuamka ukafanya lolote kwa nguvu na uwezo ambao Mungu anakupatia. Lazima tuondoke hiyo na tuseme sasa, Bwana, nasimama kujitegemea, naondokea mazoea, naweka mikono nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuweka mikono nguvu ndio familia isimame, ndio kanisa lisimame. Lazima kuweka mikono nguvu ndio tuweze kwenda mbele. Lakini pia hali hii ya kilio hupofusha macho, huwezi kuona mbali. Na mwingine akaimba akasema, nipe macho nione. Bwana Yesu asifiwe. Nipe macho nione, macho nipe macho nione sawa sawa. Nipe macho nione sawa sawa. Kumbe unaweza kuwa unaona lakini hauoni. Yaani anaona lakini hafanyi nini? Hasara hii, hali hii, matokeo ya kilio mengine, kama wana wa Israeli macho yao yalipofuka, hawakuona jeshi walilo nalo ni kubwa, waliona jeshi la Wamisri. Hawakuona njia inaweza kupatikana, waliona kushindwa, waliona kulemewa. Macho yao hayakuona Mungu mwenye nguvu zote awezaye kuwatoa mikononi mwa Wamisri. Waliona kushindwa, kulemewa, kufikiwa na maadui. Lazima tuone kwamba kuna Mungu ambaye anaweza mambo yote, anaweza kutuvukisha salama, anaweza kutufikisha mahali, anaweza kutufikisha tukafika ng'ambo ya pili. Huyu ndiye Mungu ambaye tunaleta habari zake jioni ya leo, ya kwamba macho yetu yakitiwa nuru tunaweza kuona, tunaweza kufika mbele, na Mungu akaweza kubariki maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna moja hapa ya kipekee kidogo, kwamba watu wakiondokea hali ya kilio wanajivalisha responsibility, yani wanajibebesha majukumu na kuanza kutekeleza na kufuata maagizo ya kibiblia. Watu wakiondoa kilio na uchungu na hali hizo za uzito moyoni, wanakuwa wepesi hapo, wanasema, by the way, what is my responsibility as a woman in a home? Nafasi yangu kama mama ndani ya boma na familia ni nini? Badala ya kulalamikiwa, nafasi yangu ni ipi ndani ya familia, ndani ya boma? Nafasi yangu ni gani? Bwana, niko mwepesi, nimeachilia sasa, nafasi yangu nipe. I want to take my responsibility. Mtu aseme taking responsibility. Nataka niwakumbushe, asanteni kina mama kwa kuwa hapa, kina baba msisikilize haya. Mithali 31 mnakumbushwa kila siku kazi ya mke mwema, si ndio namna hiyo? Na tunaweza kuwatajia kidogo machache. Biblia inasema fungu la 31 verse 10 11, mke mwema nani awezaye kumpata, si ndio namna hiyo? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini. Bwana Yesu asifiwe. Huamka kabla haujaisha usiku. Kwa hiyo kama mtu anaamka saa 2, hiyo ni balaa, hiyo ni problem. Bwana Yesu asifiwe. We are saying part of ya kuondoa uchungu. Unajua mtu anaweza kuwa na uchungu alafu anasema hata watu wakae kwanza, siwapikisha yoyote, watu wakae huko. Unajua ni uchungu umeingia, alafu inaleta hali ya ku don't care attitude, si ndio namna hiyo? Nataka kuongeza hiyo, unaongeza hiyo, si kuandika leo, lakini nataka kuongeza hiyo don't care attitude inaingia. Don't care attitude inafanya mtu kutokanyagia responsibility zake. Biblia inasema huyu mke mwema huamka kabla hujaisha usiku na kuwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na wajakazi wake pia. Kwa hiyo kama mna wafanyikazi hamwapi chai, Mungu awaone. Mpambane na hiyo, mwende leo, kuanzia kesho wapewe chai wote. Biblia ndio imesema, sio mimi.
Ngoja kidogo. Wanafikiri maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome. Usije ukasema hapa alikuja mchungaji undani hapa akaja na Biblia yake. Akaja akasema maneno yake hapa. Haya. Sikiliza. Tumesema uchungu ukiondoka, kilio kikiondoka, unasema what is my responsibility? Na tunachukua responsibility yako. Responsibility ya kanisa ipo, responsibility ya nyumbani ipo, responsibility ya mama ipo. Naweza kukumbusha kwa haraka. Moyo wa mumeo humwamini, verse 11. Tumesoma 31 Mithali. Humtendea mema wala si mabaya. Kwa hiyo kama unamtendea mabaya wewe una shida hapo. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Hapana kufanya kazi ukilalamika. Mama lazima akiweka vyombo pale nje anavyosha akiimba, amenitendea. Hapana kuosha vyombo kunalalamika, hey, ngoja wakinipata, hey, baba zile zinaanguka. Nalalamika. Biblia inasema anafanya kazi yake kwa moyo, mtu aseme kwa moyo. Utafuta supu na kitani, hufanya kazi ya mikono yake kwa moyo. Anafanana na marikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. I say, yani anaweka mikono nguvu na kuleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, si maneno yangu, verse 15. Huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. That is the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anarauka kabla hujaisha usiku. Kina mama, kazi kurauka. Revival ya wiki hii kuanzia leo going forward, watu kurauka. Nasonga mbele kwa kurauka. Nasonga mbele kwa kuwapa kwa chakula na wajakazi pia. Si watoto kupika chai, wacheni upuzi nyinyi. Haleluya. Nafasi yako unaachia nani aisee? Yaani mmeamka mmeamua nafasi mwazipeana live. Nafasi yako kibiblia, Biblia inasema na huyu mama mke mwema anarauka kabla haujaisha usiku. Haijasema anaamka na kuamsha watoto wapike chai. Inasema anaamka na yeye ndiye anapatia watu wa nyumbani mwake chakula. Situmalizania hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tena na wajakazi wake pia, na nimwambia wajakazi muangalie. Huangalia shamba akalinunua. Mke mwema huangalia shamba akafanya nini? Kwa hiyo kazi ya kununua maploti na mashamba ni kazi ya kina mama, si kazi yetu sisi. And I can tell you this is how you do it. Ngoja. Unajua unafikiri nafanya mchezo. This is how you do it. Na jana niliwapa tip hapa. Nikawaambia ukipewa 500 unakula 200, una save 100 ngapi? Ukipewa 1000 una save 500, unatumia ngapi? Ukipewa 5000 una save 5000, unatumia ngapi? Sasa hivyo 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 mwaka ukisha tunamwambia mzee bana, I've saved sufficient, tafuta plot tununue. Sasa mtu amenunua plot ni nani? Ni mama, lakini baba nyumbani. Haleluya. Unajua anasema ya kwamba ladies first, men in front. Unajua ni vile mwa wameelewa na hii msemo vile inasema. Praise the Lord. Lazima mwe mnaelewa na hii msemo vile inasema bwana. Ladies first, men in front. Sasa punga mkono namna hii. Sasa tumesema utafuta shamba na kulinunua. Ndio. Songa hapo mbele. Inasema namna gani? Tena hupanda mizabibu, hujifunga nini? Hujifunga vichwa. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Taa ya mama haizimiki usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hebu semeni taa haizimiki. Unajua taa ya mama haipaswi kuzima usiku. Ni lazima kabla watoto kulala ajue kila mtoto ameenda kulala wapi, mpaka ndio aje kujua mtoto mkubwa atalala wapi. Tena akiangalizia watoto wote wamelala wapi, kama kuna mtoto alikuwa na temperature usiku wa manane, mama anaamka anaenda anamwangalia, amejiondoa blanketi anamfunika, ametoa jasho sana, anampunguza blanketi. Taa ya mama haizimiki usiku. Akiamka asubuhi anahakikisha wamepewa dawa, kama ni kwenda shuleni, kama sio kwenda shuleni, huyu ni kupeleka hospitali. Taa ya mama haizimiki. Si mtoto aende kujulikana na walimu shuleni, mtoto ni mgonjwa na mama yuko nyumbani.
Mtoto anafika Sunday school amevaa kiatu ya left, amevaa right. Amevaa shati button ya kwanza iko hapa katikati. Problem ni mama. Mtu aseme taa ya mama haizimiki. Mama anazunguka usiku kucha akiangalia temperature za watoto. Anaangalia nani temperature yake imepanda. Alafu akiangalia temperature anakuja anapima temperature ya mtoto mkubwa. Haya. Haleluya. Taa ya mama haizimiki. Sasa take your responsibility, take charge. Unajua tunachosema ni kwamba watu wakiingiwa na uchungu, hata hiyo kuangalia watoto inakuondokea. Wewe pata mtu ameingia na uchungu siku moja, niliona mwaka mwingine huyu mzee aliongea kwa uchungu sana. Sema baba, hiyo huyo mama ametoka na kuingia jikoni, and after 3 minutes tuliona akirudi na ugali, nikajua hii ni problem. Hiyo ugali ilipowekwa kwa meza, wakati sufuria imeondolewa, ugali ilipiga plus kama ambaye inapiga msalaba. Pa! Maana alipoingia alipofanya ni kuchanganya maji na unga, na iliposhikana ikawekwa level, bandika kwa meza, mtapambana na hali yenu. Sasa hiyo anafunua, mama ametokomea, ugali imepiga msalaba. Pa pa. Sasa tule tusile, pande patoka unga, pande maji inatoka kidogo. Kisha balaa ndani ya nyumba. Lakini upate kidogo na stress yake. Mtu aseme stress, msongo wa mawazo. Yaani msongo wa mawazo una shida. Hii ndio uchungu, tumesema uchungu inaleta msongo wa mawazo, mwisho shinikizo la damu, mwisho kulazwa hospitalini. Tunapima hakuna ugonjwa. Ugonjwa ni uchungu ambao umebeba. Toa kilio hiki. Bwana Yesu asifiwe. Beba responsibility kama hizi ambazo tunataja hapa. Acha nitajie moja ya mwisho nimalize hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tena huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Uandike hapo Zaburi ya 41, nimekumbuka. 41 fungu la kwanza hadi la tatu. Biblia inasema heri amkumbukaye maskini, maana Mungu atamkumbuka hata siku akiwa na shida, hata akiwa mgonjwa kitandani, Bwana atamuinua. Kwa sababu gani? Alisimama na maskini. Ole wako ambaye unawapa maskini majina. Kule vijijini wanapewa majina, ukiwa mkebe bakasikera. Kwa sababu kila wakati mpaka watoto watumwe na mkebe. Aidha mkebe ni wa sukari, mkebe ni wa majani, mkebe ni wa unga, mkebe sijui ni wa nini, lakini hawakosi mkebe mpaka wakapewa jina bantu mkebe bakasikera. I can tell you, you will not reap God's blessing if you join such a club ya watu ambao wanabeba shida ya namna hiyo. Biblia inasema your responsibility ni kusimama na wao. Unajua uzuri ni kwamba Mungu anakupa, hakuna siku umekosa. The more you give, the more you get. The more you give, the more you get. Wape unapewa. Wape unapewa. Simnisaidie. Wape, peana, pewa. Peana, peana. Basi. Luke chapter 6 verse 38. Mnafikiri ni mambo yangu? Bwana Yesu asifiwe. Luke chapter 6 verse 38 inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kusindiliwa na kusukwasukwa. Yaani unaona kama unga ukiweka kwa ndoo inajaa, unafikiri imejaa, lakini ukisindilia, utikise usindilie, nafasi inapatikana, alafu inawekwa tena. Yaani Mungu anasema the more you give the more you get, a measure that is pressed and shaken. Na kuna watu hawatoi chochote hata kwa kichwa. Mchango wa mtu anafanya harusi, hey, ndugu Bwana asifiwe sana. Jana nilikupa design ya kudeal na watu kama hao, lakini pia uwe mtu wa kutoa, maana Biblia imesema the more you give the more you get. Kwa hiyo una balance. I'm not contradicting myself. What I'm saying is you balance ili uhakikishe God's blessings zinakuja, lakini planning is important, lakini uchungu utoweke na hypocrisy ing'oke. Ndugu tunakuombea, na hata hujamtaja wiki nzima hujamwombea, afadhali usiseme bwana, achana na maneno. Tunakuombea sana, tuko pamoja tunakuombea, na haombi, na hata hiyo siku anatokomea hapatikani. Haya, wewe ya kwako inakuja siku hiyo hapatikani hata mtu mmoja. Wewe umezoea kuwa blue, ngoja siku yako watu wa blue wapige line. Kwa sababu Biblia imesema andakomu.
Apandacho mtu, sijasema apandapo mtu. Biblia haijasema apandapo mtu, imesema apandacho mtu. Mwelewe na Biblia, singine mnaisoma vibaya. Hapana, apandapo mtu unaweza kupanda mawe, hakuna kitu utavuna. Apandacho mtu, kipanda kile ulichopanda, ukipanda pojo unavuna pojo. Yesu asifiwe. Hakuna sema watu waachilie uchungu. Kilio king'oke, kilio kiondoke. That people take responsibilities of the church. Hapana kuwekwa mzee wa kanisa alafu mwaka mzima tunatafuta ulifanya nini, what was your contribution, tunaikosa. Uliwekwa mwenyekiti sijui wa mission, mwenyekiti sijui wa nini, hakuna chochote. Unafanana na mwaka mwingine mahali pengine, mpaka mtu akatoa statement akasema, yani there are people who are like boats and canoes, they have to be, and wheelbarrows, they have to be pushed, pulled or pedaled. That was a difficult one. Ilikuwa ni ya kidunia hiyo, si ya kanisani. Lakini sasa usiwe kama wheelbarrow. Ingawaje wheelbarrow zinategemewa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Semeni wheelbarrow. Bwana Yesu asifiwe. Ninachosema ni kwamba kuna nafasi ya watu kuachilia uchungu ili wabebe responsibility. Ikiwa ni responsibility ya kanisa, kazi ya muhimu, kazi inayokuhitaji kwamba uachilie na uambie Mungu, sasa niko tayari Bwana, niko tayari kuvuka mpaka ng'ambo ya pili, niko tayari kwenda mbele, lakini hatutaenda mbele tukiwa tumebeba uchungu. That is the bottom line. Hatuendi mbele kama familia tukiwa na uchungu. Hatuendi mbele tukiwa na uchungu. Paulo Petro anaandika anasema, na ili maombi yako yasizuiliwe, usiwe na uchungu na mkeo. Biblia imesema namna hiyo. That means uchungu na kilio kinazuia hata maombi, kinazuia ufanisi, kinazuia baraka nyumbani, kinazuia baraka kanisani. A divided parish council will cause the church to stagnate. It will not move, it will not reach its levels, it will not reach its success. Hatutafika. Hiyo ni point ubebe vizuri na uishikilie vizuri. That day you see maporomoko na kuenda mbele na kutofanikiwa kwa mipango iliyoandikwa, kuna watu wamebeba uchungu hapo ndani. Fanya msako utashangaa, kuna mtu ana uchungu na mwenzake. Kuna mtu siku zote hakubaliani na lolote ambalo linapangwa mwaka huu. Siku zote mnafanya mambo hayasongi, hayaendi my friend. Yaani mwaka mzima nyinyi mnapanga mambo ndani ya nyumba hayaendi. Ende uangalie ule mwezi ambao mmekaa vizuri taratibu in style kwa raha kabisa. Hata mambo mkiyazungumzia alafu baadaye mnasema dada tuyaombea haya mambo. Alafu mnawekea mkono mnayaombea. I'm telling you yanaanza kutendeka kuanzia usiku huu. Mkiamkia asubuhi yanaanza kutendeka. Lakini watu wana uchungu, hata wanaomba, mwingine amefungua macho, mwingine anaona kama mwingine anaanza wao, kama niseme kitaito wao kwa sawa. Anaona maombi imeenda marefu, lakini mama anaombea agenda na mpango ambayo imepangwa, lakini mzee anaona hii biashara ni kupoteza wakati, maliza tu. Hakuna kitu hapo, you're wasting time. Toa kwanza uchungu wote utoke, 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 utoke. Tokea kilio ili success ikufikie. Kama tutaenda mbele lazima tutoe uchungu. Sema kwenda mbele lazima tutoe uchungu. Hata kibinafsi kama utaenda mbele, kama hii hali ya maisha yako ya kibinafsi wewe mwenyewe, mpaka afya yako imarike, ikose kuathirika na mambo mengi, lazima utoe uchungu. Nakwambia afya yako inakaa smart kama ya kwangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko set, of course, mimi kutoka nikimbie, kutoka nitembee. Kule by the way, historia za kule ni tamu, hata za town sizipendi sana. Nimekaa Ngarigashi kule ni town 4 years. Yeah, kule milimani ni kutamu bwana. Utapiga mazoezi, unaenda kusalimia mama yule wa mwisho kule chini, unapanda yule wa juu. Alafu wazee huko ni wengi wa kupeana ushiriki. Peleka Holy Communion juu, alafu unaipeleka kule mwisho. Sasa nakaa vizuri aisee. Sasa usipobeba uchungu na kutembea na kufanya nini? Piga chai yako na raha nzuri. Hakuna stress ya kuamka usiku wa manane unagutuka ubebe uchungu. Ndio mtu anakasirika ndani ya kitanda, ndani ya blanketi peke yake. Unajua kuna watu wanakasirika mchana mpaka wanakasirika ndani ya blanketi. Yaani unajua ni hasara basi. Sema naachilia uchungu. Niwe mwepesi kwa safari. Si baba alisema maneno yake, wachana naye, anaenda kwake, wewe anaenda kwako. Wabeba ya nini? Huu mzigo wabeba wa nini? Wachana Kama in style kama Reverend Patrick hapa. Wakati nikiwa Kasigau nilikuwa Mansoro miaka 3, wakati huo nimeoa bibi alafu akaenda kusoma huko. Sasa dunia ina majaribu na mashetani na mapepo wengi. Sasa wakati mwingine shida zimekuwa nyingi, hata wengine wameleta matatizo ambayo si matatizo, lakini mwisho tumejua kweli ni matatizo, na kwa sababu matatizo tunaangalia, tunaangalia, basi tumalizie. Na by the way, hii magunia ya shida za watu ukibeba ndani ya nyumba utakufa mzee. Kufa kabisa, kama Musa alivyoambiwa, mazee utakufa, chagua watu 70 wakusaidie maneno. Hii maneno ni mazito. Achia kwa mlango, ingia na prayer item. Na ukipiga prayer item unawachana nayo kama Reverend Mwailagho hapa. Alafu unapika ugali, unakula, unaambia Mungu, sasa leta usingizi moja kwa moja. Alafu unapiga usingizi mpaka kesho. Naishi na uchungu wa mtu kwa sababu gani? Watoto wamekasirikiana na mimi nimekasirika. Hakuna toa uchungu. Afya ikae imara, ikae vizuri. Uishi tupike item. Naenda 40, naenda naishi. Haleluya. Ninachosema ni kwamba ni lazima kujua kwamba huathiri wengine. Hali ya uchungu ikiingia kwako inaathiri mmeo, inaathiri watoto, ikiingia kwa padri inaathiri automatically parish council, automatically inaathiri kanisa. I'm telling you, you must be careful na uchungu na hali ya kilio katika maisha. In the Church of Christ lazima tutoe uchungu kama umekuwepo. One day we had to do soul searching in one parish, and I came to realize it happened in three parishes. It happened in three parishes, just in this diocese. Kagundua siku moja nikaanza kuona, lakini mbona hii mambo yenu hata mkipanga hakuna kitu kinasonga. Tukajaribu kuulizana mapadri waliopita pale kidogo, kafika, basi kwanza huyu umetaja huyu alitoka na kilio kikubwa sana. Basi sasa tukaitana, tukazungumza. Kupiga simu kwa huyo mzee, amekuwa mzee sana, akatumia kijana wake, sitaki kumtaja maana wengine watamjua. Huyo kijana akatumwa akaja. Alipokuja tukambariki na baraka tuliyompatia akatuombea. I'm telling you, watu walifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu alitoka na kilio, tukaenda parish B, kilio kikubwa. Kwanza hapo kilihusu wawili, tukamwambia sasa hapa hatuiti wawili, tunaita wote. Tunaanza one by one. So tunaita mmoja, bwana tumekuita uje, lakini ukija tutakuja kwako. Sasa anakuja, tunataka kumtengezea mazingira kwamba we are now reciprocating kwa kumtembelea. Unajua usiende ghafla. Akaja kwanza, tukabeba vizuri na bahasha yetu nzito, tukaenda. Ndugu alituombea mpaka akalia. Yale mambo alisema, mimi nimesikia mambo sijawahi kusikia tangu dunia iumbwe. Mambo mazito magumu aliyokutana nayo, lakini siku hiyo aliachilia. That man of God prayed for us. Ile mambo tuliona kwa hiyo parokia ni mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda ingine, nimeenda zaidi ya parish 6, kwa hivyo endelea kufanya searching gani shauri yako. Ninachosema, haleluya. Ninachosema ni kwamba maisha ya uchungu yanaweza kuathiri wengine, yanaweza kuathiri kizazi hiki na kizazi kijacho. Lazima muwe makini ya mapando ambayo mnapanda. As a people, watch out on what you say, watch out on what you do, watch out on the men of God. Wanatoka namna gani lango hili wakienda, wanaposema bye bye, hii bye bye ni namna gani? Are they safe? Are they sound? Mioyo yao inaamini kwamba nyinyi hata mkiangalia, unajua ukiangalia tu, nyinyi ni watu wazima, hata ukiangalia tu utajua huyu amesema kwa heri maana ime. Haleluya! Ninachosema ni kwamba yawezekana uchungu ukaupandikiza ukaendelea kwa generation, ukaathiri watoto wako. Uchungu ukaubebesha watoto. Na ndio jana niliwaambia hapa, jana ama ni juzi, tumesema mambo ya maombi ya ubaguzi. Unakumbuka maombi ya ubaguzi? Maombi ya ubaguzi, mwache maombi ya ubaguzi. Tuliambia watu wengine mahali, naweza nikawakumbusha. Yaani mama amezoea kuombea na hapa anaombea mtoto wake mmoja kwa sababu alimtumia M-Pesa ya 300. Alafu anakuwa na uchungu na watoto wengine hapa analeta shida. Mimi kwa vile anaishi Kisauni huko ametuma shilingi 300, imelia kwa M-Pesa shilingi 530. Tena wamama wanajua kuona hata kutoa iko hapo ndani wanajua. Lakini Biblia hawawezi kusoma. Mna shida nyinyi. Mbona M-Pesa mnaona na Biblia hamuoni? Haleluya! Sasa watu wameona M-Pesa, Mary anamwambia Bwana, unamjua Mary, umwangalie Mary Bwana. Mary, kazi yake anayofanya na wale anakaa nao, hata machumi waka Bwana, hata mahali analala na mahali anapitia. Bwana umwangalie Mary, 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 Mary umwangalie. Alafu ngoja amalizwe maombi, maana kuna Peter na Johnson wako hapa nyumbani, ngoja amalizwe maombi ya kistyle. Kwa sababu kule Taita kwetu bwana na baba kwa bwana. Bwana na hao wako hapa kama ambao hawana majina na watoto wako hawana majina. Bwana na hao wako hapa, umeona kazi ni kunywa pombe tu. Bwana sasa wewe waangalie, waangalie. Alafu maombi yanamalizika. Lakini watu wameweka uchungu na watoto wao kwa sababu ya hali ya pombe ambao wanakunywa. Lakini ukitathmini kidogo kuhusu maisha ya Peter na John ambao wako nyumbani, John ikiwa na shida ndio anasaidia. Ng'ombe wanachunga mwezi mzima, wangepasa wametoa kama 3,000 kwa mwezi ama 4,000. Waulize mambo ya kusaga wao ndo wataleta. Mtu akifa watachimba kaburi, wabebe mwili. Vyombo vimekwama huko, mvua imenyesha. Peter na John ndo anabeba wakileta. Alafu Peter na John mwisho wa mwezi Mary ameleta 500, huyu bwana ameunda 6,000, yeye anaombewa ati na hawa wako hapa bwana. Ushindwe. Hiyo mapando unapanda itaathiri familia. Yampigi makofi maana hiyo ni point. Mtapambana nayo hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Nasema lazima tuachilie uchungu. Usije tukaathiri wengine. Unaweza kuathiri kwa ubaya, lakini uzuri ni kwamba ukifanya vyema utawaathiri kwa uzuri. Angalia waliomzunguka kiwete wakastaajabu, wakaanza kusema, na huyu si yule alikuwa anaomba hapa. Imani yao ikainuliwa kwa sababu ya mambo makubwa yaliyotendeka. Ukiondoa uchungu, hata watu watarealize, watu wataona mambo makubwa yametendeka. Mungu amefanya kazi katika maisha yako. Jioni ya leo nataka tuamini Mungu kwa pamoja, kwa ishara moja, that we are going to bind together in cords that cannot be broken. We are saying we are going to pray against the spirit of Christ. Watu ambao wanalia troubled heart, mizigo ambayo imebebwa ndani ya maisha ya watu, lazima watu waachilie mizigo hii. Lazima watu waachilie mizigo hii. Simama kwa miguu yako. Lazima watu waachilie mizigo jioni ya leo. Na umwambie Bwana, naachilia. Nataka kwa mwepesi kwa safari, nataka kwenda mbele, nataka kufikia upeo mkubwa, nataka kufika mahali ambapo umeniwekea. Naachilia, naachilia, naachilia. Tulia tu katika uwepo wa Mungu. Fikiria mizigo gani umebeba ya kibinafsi. Wakati mwingine mizigo hiyo imeathiri hata kanisa la Mungu. Wakati mwingine kumekuwa na uzito mkubwa. Lazima ujue kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kutusaidia tukaachilia uchungu wa aina yote, ili kwamba tusiweze kubaki mahali pamoja, tukapelekwe level nyingine, tukaweze kuchipua tena vipaji vilivyo ndani yetu, imani ambayo imelemaa ikaweze kuwa imara, tukaweze kuwa watu wa kuondokea mazoea, na kama mwisho tukafikie kwenda mbele, maana huyo ni Mungu ambaye anatamka kwetu jioni ya leo.